Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi al-ajillah. Amma ba'd, leo Allahu a'lam kwa ni mwezi 30 au mwezi mosi leo hii, ama ni Jumada au ni Rabiul Thani au ni Rabiul Awwal mwezi 30, hilo sijapata uhakika nalo. Na kwenye
Sababu mbona wengine
wao hao si hawashindwa julikana, nasema mwezi 29 hawana kila mmoja na hao ndio hivyo. Na kuna nini wale ambao mwezi wao ni wa kwenye makuti yao, wengine mwezi wao ni hajatoka kwenye makuti yao, basi wao hawakubali wao. Walhasil ndio hivyo, sijatahaka nalo hilo. Na ikiwa ni mwaka 1447 Hijiria, ikiwa ni sambamba na mwezi wa 9 tarehe 22 mwaka 2025 Miladia. Leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutasoma Kitabu al-Hajj. Tutasoma Kitabu al-Hajj, na hija ni moja kati ya zile nguzo tano za Kiislamu. Na hija ni kama zaka, na katika mambo ambayo ni nguzo za Kiislamu lakini hatushirikiani Waislamu wote, tofauti na shahada na uswali. Yaani mambo hayabaguliwi yoyote, tunashirikiana sote kwa ujumla wetu, shahada na swala. Lakini kwenye upande wa zaka na haji, hapo ni khawasu nas, yani baadhi ya watu maalum. Na hija ni katika mambo ambayo vile vile kama ilivyo kwenye upande wa zaka kwamba mtu awe na uwezo, basi na haji ni vile vile. Lakini kuna baadhi ya mambo hutofautiana kwenye hukumu. Kama mfano suala la atakayekufa haja hija na alikuwa na uwezo na atakaye kuwa na nini na zaka, alafu haja kufa na ana uwezo na hataki kutoa, huyo ambaye hana hii ya zaka, hii ya zaka, kwa sababu ni haki ya watu, ile mali ile ya pesa ile ni haki ya watu ambayo ipo kwake yeye. Kiongozi wa Waislamu asipotaka kuitoa, huyo mtu ataichukua kwa lazima, kwa lazima ataichukua. Huyu jamaa ajulikana na pesa na akishafikia kiwango cha kwamba pesa yake itolewe zaka na hataki kutoa, kiongozi ama waliul amri atalisimamia jambo la kuichukua zaka kilazima, atake asitake. Na tuliona huko pamoja na nusu ya mali yake kama taazir kwake. Ama haji asipo, ikiwa achelewesha vile, waliul amri hawezi kusema kwamba lazima ukahiji wewe, lazima la, kwa sababu hii ni haki ambayo ipo baina yake na nani, na Mola wake. Akifa huko atakwenda kukutana naye, ila huyo akifa, hii zaka ya watu itakuwa wale watu kasha wakosesha, kwa sababu muadhamu ya watu wanapokufa mtu wao hawaangalii zaka, waangalia kurithi tu basi, waangalia yale ya kwao tu. Ndio maana ikifikia kiwango atatakiwa waliul amri alisimamie jambo la kuichukua ile zaka, kama itakuwa mtu ni muanid. Ndio maana akawapiga vita Abu Bakri ni wale ambao waligoma kutoa zaka baada ya kufa Mtume. Na mlango wa mwanzo kwenye kitabu al-Hajj ni babu fadlihi wa bayani man furida alayhi, mlango unaoelezea ubora wake na kadhalika na ubainifu kuhusu yule ambaye kafaradhishiwa hiyo ibada ya kwenda kuhiji. Na pia vile vile katika makosa ambayo yameenea sasa hivi kwa watu kwa kupenda sifa, mtu akihiji basi aitwe al-Hajj. Hivyo al-Hajj, yani hizi ni sifa lakini la hazijathibiti. Sheikh al-Albani na baadhi ya ulama muasiri wamelikataza hili jambo kwamba ni bid'a hili. Tumeni hiji na la kuitwa al-Hajj,
kuja wa kiume na wa kike.
kwa maana inaitwa al-Hajja. La, hukumu ni moja kwamba haifai vyote, haifai vyote kwenye upande wa kujiita, yani masifa tu, muadhamu ya watu sifa.
Na hili jambo limeenea hasa hasa kwa wale ambao wao ni waongeaji tu wa kihisia, lakini waongea kihisia kwa kivuli cha dini. Yaani mtu asiende sehemu basi ataweka muhadhara aelezee sehemu alivyokwenda, na pengine je sehemu ni ibada akajiingiza kwenye daira ya riaa sababu tu apenda kuongea. Ni mtu aweza kukaa wasikiliza muhadhara wake au pengine wasikiliza darasa zake anazokuwa aita darasa, si darasa, aita darasa, si darasa, kwa sababu Bulughul Marami si ya kusoma miaka 30. Na darasa hiyo tusidanganyane, Bulughul Marami miaka 30 na kila siku darasa ipo, siku ya Ijumaa kila siku mwenda kusoma, alafu mwisoma miaka 30 basi sio peji moja mwisoma siku 30 40. Na hayo ndio yaliokuwa yamepelekea kwamba utakuta kwamba wazee, ili jambo lilitokea hili, mimi natolea mfano. Juzi tulifunga darasa hapa, tukawa tuna ziara, kaambia kwamba kuna sehemu tunaenda daura. Tulipotembea kule katika maeneo tuliyotembea kwenye upande wa ratiba, kwa sababu ratiba yetu ilikuwa vitabu vipo 14 vya kusoma, vitabu 14. Sasa kuna baadhi ya siku nyingine, sababu si rasail kubwa, risala ndogo ndogo tu, risala ndogo ndogo, vitabu viwili tu ndio vilikuwa vikubwa, viwili tu, zilizobakia zote ilikuwa ni rasail ndogo ndogo. Hizo rasail ndogo ndogo ikawa pengine tukisoma maghrib mpaka kuanzia salatul asri mpaka maghrib amaliza vitabu viwili, na maghrib mpaka isha, maghrib mpaka isha ilikuwa kinaweza kumaliza kimoja kama hivyo. Sasa kuna baadhi ya wazee wao walikuwa wanahudhuria wazee, lakini miongoni mwa waliokuja wakayashangaa, wanasema mwelewaje vile vitabu nyinyi? Na vitabu havina hata mahitaji vile, hazina hata ashkali zile na harakati zile, alafu ni zile wakusia zile dhamma kasra zile, alafu pia hapo hapo mwalimu aenda tu, nyinyi mwelewaje? Yaani yeye ashazoea kitabu kina harakati, alafu kina harakati na pia ambiwa hii dhamma hii kwa sababu mfaili huyo mfaili huyo shazoea hivyo, yani hiyo ataishia hivyo hivyo, mfailu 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 hivyo hivyo. Nishamkuta mzee mmoja alalamika Ramadhani moja alikwenda darasa, ikawa yule mtu anasoma aya darasa Ramadhani tafsiri, kwa sababu tafsiri Qur'ani Ramadhani inaendelea sana, fanywa sana. Sasa yeye alipofika kwenye upande wa kuhudhuria vile ile aya ambayo ilikuwa inaanza ile siku ilikuwa inaanza na inna, yule jamaa akawa aingia maelezo kuhusu inna sijui nini mpaka magharibi, toka saa 10 mpaka magharibi. Yule mzee akaja pale, ujinga gani huo? Anaingia ujinga gani huo? Sasa inna ina faida gani? Sasa hayo ndio ilikuwa mambo yao, kwa maana mtu aongea kitu ambacho yule anayesikia pia ala haelewi na hajali kwamba haelewi, hajali hilo, yeye aendelea tu kwamba hapa pana maji bwana, hapa elimu hii. Sasa sisi hatusomi hivyo na hatuna maana kwamba tuende kuna kusoma kwa wastani, kwa wastani, naam, na mengineyo. Kwa hiyo ikafikia hatua watu wakawa na masifa mengi sana. Hadithi ya mwanzo, an Abi Huraira radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Huraira Allah amridhie, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, amesema al-umratu ila al-umra, yani kwenda umra mpaka umra nyingine, umra hii mpaka inayokuja mbele. Kafaratu lima bainahuma, ni kifutio cha madhambi kwenye yale madhambi yanayotokea baina ya umra mbili hizo. Kenda umra hii mpaka uje kaenda umra nyingine, pale katikati yale yanayotokea katika madhambi na makosa, zile umra mbili hufuta. Walhajjul mabrur, na hija iliyokuwa ni almaqbul. Almabrur ay almaqbul, kama alivyosema Sheikh Fauzani, almabrur huwa alladhi salima min alithmi walmaasi, ile hija ambayo imesalimika kutokana na madhambi na maasiya. Waqila, pamesemwa almabruru almutaqabbalu inda Allahi subhanahu wa ta'ala, kama ni ile hija iliyokubaliwa mbele ya Allah jalla wa ala. Waqila, pamesemwa Almabruru huwa alladhi yakunu halu sahibihi ba'da alhajji afdala min halihi qabla alhajji, hadha huwa almabrur. Pamesema kwamba hija iliyokuwa ni mabrur ni ile ambayo inakuwa hali ya mwenye hija hiyo ni bora kuliko ile hali yake kabla ya kuhiji, ndiyo hija inayokuwa ni almabrur. Sasa katika mambo ambayo ni ajabu, ni ajabu kabisa, ni ya kushangaza kwenye hao wanaojiita mashekhe wakubwa, kuna mmoja alikwenda kuhiji bwana, aliporudi asema mimi sina shaka kwamba sina dhambi. Ana shaka, natilia shaka ya nini? Labda nzi tafute tena, lakini sina dhambi. Na ile alkhawfu kwenye kuna kutenda ibada inaenda wapi hapo? Kuna hofu yani, moja kwa moja upo kwenye rajaa tu, moja kwa moja upo kwenye rajaa moja kwa moja, huna hofu ya kile ambacho umekitenda. Hii hali ikoje hii? Sio sawa. Kwa hiyo pia unatakiwa sawa umeitenda, lakini kwa sababu Allah ana huruma na taraji kuwa kakubali hija yangu, na kwa sababu Allah ni mkali wa kuadhibu na hofia asijaka ikataa hija yangu na akanirejeshea mwenyewe. Hii ndiyo sawa, sio ule kujiaminisha na kujiachia, wanasema kujibwagia pindi. Sio hali ya sawa kwamba hija yangu mimi sina dhambi, sina madhambi kabisa. Unajua ghaibu wewe, unajua ghaibu eti huna madhambi kabisa. Mtu ajiachia sina dhambi mimi, asema hili jambo sio la sawa, sina dhambi. Ama hiyo tumeshasikia muda mrefu sana, tumeshasikia muda mrefu, kwa sababu wao ni wakubwa sana kiumri, wameanza kuongea muda mrefu sana toka kipindi hakuna pepo ya kuswali swali, wameendelea mpaka baadaye mtu kaenda kuhiji arudi asema kwamba hana dhambi kabisa, qat'iyya kata kauli kabisa, sina shaka. Una shaka tena? Una yaqini kuwa huna dhambi? Nani kakujulisha kwamba huna dhambi? Allahu musta'an. Laisa lahu jazaa'un illa aljanna, hija iliyokuwa na hali hiyo haina malipo isipokuwa pepo. Muttafaqun alayhi. Lakini Sheikh al-Bassam anasema yadullu alhadithu ala fadli al-umra wa annaha tukaffiru dhunuba kasairi al-ibadat. Hadithi yajulisha kwamba kujua kuna ubora wa umra na kwamba umra inafuta madhambi kama baki ibada nyingine. Wal hadithu dhahirun fi fadli al-ikthari min al-umra li ahammiyatihi wa kathrati a'malihi. Kadhalika na في فضل الإكثار من العمرة، وأن العمرة ليس لها وقت مخصوص ولا زمن معين لغير متلبس بالحج. واعلم أن الحج أفضل من العمرة لأهميته وكثرة أعماله، والحج المبرور هو الذي la يخالطه إثم فيحض على أداء أو فيحض على أداء الحج خاليا من الإثم آتيا على الوجه المشروع للحصول على هذا الثواب العظيم، فالجنة هي منتهى الآمال. Hayo ni maneno ya Sheikh al-Bassam rahmatullahi ta'ala alayhi, ambaye miongoni mwa vitabu vyake ni ile Taysirul Allam. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa Aisha Allah mridhia amesema, qultu ya Rasul Allah, nilisema ewe mtume wa Allah, ala nisai jihadun, je kuna kwa wanawake jihad? Kuna kwa wanawake jihadi? Qala na'am, mtume akasema ndiyo. Alaihinna jihadun la qitala fihi, kuna kwa wao jihadi ambayo haina kupigana. Alhajj wal umra, hija na umra. Lakini pia kuna maelezo ya ulama kwamba baina ya mwanamume na mwanamke ambaye njia yake ya kwenda peponi ipo karibu mwanamke, ni mambo machache tu. Swali swala zako tano, mtii mume wako, hifadhi utupu wako na mengineyo yaliyotajwa, mambo madogo madogo tu. Yani kiangalia ni kwamba yani hata hupati gharama, lakini angalia huko, arrijalu qawwamuna ala nisaa, mambo magumu magumu. Man istataa minkum alba'ata falyatazawwaj, aowe yeye, lamul amri, falyatazawwaj, aowe. Angalia mambo aliyokuja, wa ankihul ayama, wa ankihu, ya amri hii imekuja kabisa hii kwa auliya. Auliya ni wazazi wa kiume, wanaume, kazi wanazo wao. Na ukiangalia mfano, yani subhanallah, Pia angalia miongoni mwa mambo ambayo yameonyesha afdalia kwa wanaume juu ya wanawake, arrijalu qawwamuna ala nisa bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim, mali zao walizozitoa pia. Kisha wakasifiwa, angalia, fasalihatu qanitatu hafidhatu lilghaibi bima hafidha Allah. Ukiangalia kwamba Allah asifiwa wanawake wema, ukiangalia vitendo tu vya kawaida, kulipii kodi. Fasalihatu, wanawake waliokuwa wema, qanitatu, ni wenye kumtii Allah, hafidhatu lilghaibi, na ni wenye kuwa hifadhi na kuwaheshimu waume zao hata kama hawapo, bima hafidha Allah, kwenye yale ambayo Allah kawahifadhi wao. Angalia yote haya halipii hapa kukutii kama mume na mengineo madogo madogo, mpaka na shekhi mmoja asema kama sio kuhofia kufuru, mtu angeomba ume mwanamke angeomba ume mwanamke. Na pia angalia pia kwenye hali ya nini, kwenye hali ya kuwa na nifasi, ana hedhi mfano, swali nifasi swali, na mengineyo pia hivyo hivyo. Akifa kwenye nifasi kafa miongoni mwa alama za ushahidi. Yaani mambo madogo madogo ukiangalia, na mambo mengine ambayo yametajwa wazi wazi, akifa kwenye kuzaa. Angalia haya mambo yanavyotajwa ni madogo madogo, lakini ukiangalia kwa sababu ya vitu viwili, ndio maana ikawa wanawake mambo pia pamoja na udogo wake wakaona makubwa, nuksanu la aqli wa dini. Basi kwa sifia hivi Mtume kwamba wao akili zao kidogo si imara na dini yao pia si kamili, ndio maana ukakuta hivyo. Ukitazama pia mfano ya mambo yanaelezea, tukifika kwenye kitabu nikahi ndio tutakuja kuelezea bismillah. Ukitazama mfano ni jambo dogo tu, yani aambiwa tu mwanamke tulizana nyumbani, aminyana ataka biwezeke na yeye, tulizana kwenu, utie shabu mweupe wewe, pia ona hapendi, atakatoka akazurure huko, yani mambo sahali tu. Mume wako hayupo, umetekeleza kazi zako zote za nyumbani, mambo yako ya wajibu yote, pengine pia kuna yale ambayo umetakiwa, pengine umesoma dini yako tayari, umeshapitia ulichokisoma, umesoma Qur'ani. Hapo nini hapo? Usikalala ukapumzika, lakini mumeo kwa wakati huo anakutafutia wewe. Ukiangalia kwamba wanawake wana nini? Wana hali ya upesi ambao wamewekewa katika Uislamu, upesi ambao haukuwepo zama hizo. Hapo hapo pia angalia, yani waminyana wewe katika maisha yako, wamtafuta wewe mwanamke, sio hivyo pia wampa pesa, yani wampa chochote atakachokitaka yeye, yani kama mahari milioni 2 za kuhusu hizo, za kuhusu. Maana ile mahari aliyosema Ibn Jauzi kwamba mwanamke akitaka hata ndizi yafaa kuwa mahari, lakini haya mahari hayajulikani haya. Kwa hiyo mwambie mtu Ibn Jauzi kasema kwamba mwanamke akitaka ndizi pia juzu kwa mahari. Subutu. Atakwambia ni Ibn Jauzi na Ibn Jauzi. Kwa hiyo tupe kitanda na godoro na kabati na dressing table na mambo chungu mzima. Yaani ukiangalia mambo yani ni wepesi kwa mwanamke tu. Alafu pia ukimwacha mahari ya nini? Ondoka nayo. Umempa wewe lakini ondoka nayo. Ni wepesi yani ambao ikiwa mwanamke. Yaani waminyana wewe waminyana. Uangalie mtu mfano mmoja. Tendo la ndoa mfano. Ukitazama ile tendo la ndoa, yani ukiangalia kabisa wanavyosema ulamani, ukiangalia munasaba uhalisia kwa munasaba wa kiakili, ukifikiria baina ya anayestarehe sana nani? Mwanamke kuliko mwanaume, mwanamke. Lakini akizaliwa mtoto huo ni nyote. Sio kwamba wako wewe ambao ndio walikuwa pata shida, kwa sababu ukiangalia ndio maana ikawa tendo la ndoa la muathiri sana mwanaume kuliko nani? Kuliko mwanamke. Pia jengine hili pia ili miongoni mwa tuliziona athari zake ni anunia kule, so kukosa usingizi na mengineyo mengi. Lakini yote haya ni mambo ambayo yameweka samaha na uliwepesi katika Uislamu, lakini kwa munasaba upande wa mwanamke. Yote haya watu wajitia hawaelewi. Hasa wakuta eti pamoja na kwamba kama ana jihadi ambayo haina vita atoke enda andamano, haonewa. Ndio juzi katika mambo ya ajabu sana nilikuta naonyesha video kwamba mume ni askari, mkewe alitoka kwenye maandamano akaenda kaonana, askari anazuia fujo alafu mke na yupo kwenye fujo. Haya mambo gani haya yote haya? Kwamba kutokuwa na ile nafasi ambayo mtu kaekewa katika Uislamu. Pia mtu kama Kulitokea maandamano Soma wapi Sudani, yalikuwa yanaongozwa na mwanamke. La ilaha illa Allah. Wewe pia mtu haoni aibu pia, kijisauti akibana huyu yote ajifanye kali, kashindwa kuosha vyombo huko kwake huko, alafu eti atoke ndani andamana na mengineo mengi katika mambo ambayo wanaonyesha wanawake hawajakaa kwenye sehemu yao waliotakiwa wakae kwa mujibu wa dini. Kadhalika la qitala fihi, Mtume akataja alhajj wal umra, ni hija na umra, hija na umra. Na vile vile maelezo ya Ibn Uthaymeen yaonesha ubora zaidi wa hili jambo kama tulivyotolea maelezo machache hasa kwenye upande wa mwanamke. Rawahu Ahmad wa Ibn Majah wal lafdhu lahu wa isnaduhu sahihun wa asluhu fi sahih ay fi sahih al-Bukhari. Wa an Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Jabir ibn Abdullah Allah amridhie, anasema qala, anasema ata an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam a'rabiyun faqala ya rasul Allah akhbirni 'anil umra awajibatun hiya. Alikuja Bedui kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza yeye Mtume, mwambia hebu nipe habari kuhusu umra, ni wajibu? Umra ni lazima? Faqala la, akasema hapana. Wa anta atamira khairul laka, lakini kule kufanya kwako umra ni bora kwako wewe. Wa anta atamira, hiyo an almasdariya imekaa sehemu ya mubtada, hiyo an hapo khairun ni khabar. Wa anta atamira ay wa i'timaruka khairul laka, kama kule alivyosema Allah wa antasumu ay wa sawmukum khairul lakum. Rawahu Ahmad wa Tirmidhi wa rajihu waqfuhu, ni bora pamoja na kwamba kataja kutokuwa wajibu. Kuna hadithi inakuja kuelezea kwamba ni wajibu, lakini la, umra ni sunna, hija ndiyo wajib. Akhrajahu Ibn Adi min wajhin akhar dha'ifin. Wa an Jabir radhiyallahu anhu marfu'an. Tumeona pia hizo hali za udhaifu, lakini pia kataja Sheikh Hamid al-Faqi kwamba kwa sababu kuna kwenye sanadi yake kuna mtu anaitwa Abu Asma na huyu ni dhaifu huyu mtu, na amesema pia Imam Ibn Hazm kwamba huyu mtu ni muongo, innahu kadhib, innahu kadhibun. Huyu mtu ana sifa nini? Ana sifa ya uongo, na yafaa kusema pia innahu kadhabun, pia fai. An Jabir radhiyallahu anhu marfu'a, alhajj wal umra fariidatan, hija na umra viwili hivi ni faradhi mbili. Hadithi imekuja kueleza kwamba ni wajibu, lakini la, na maelezo yalikuwa yameelezewa kuhusu hilo. Ndio maana hadithi hii pia Imam al-Albani kaidhoofisha kwenye Dhaifu al-Jamia. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Anas Allah mridhia amesema, qila ya Rasulullah masabil, walisema ewe mtume wa Allah masabil, imetaja kule man istataa ilayhi sabila. Sasa ile masabil, ile asabili pale iliyokusudia njia nini pale? Qala, mtume akasema azadu warahila, nile andao kadhalika na kipando. Mtu akajiandaa kadhalika na kipando. Na mudhamu ya watu wanaona kwamba ili uhiji ukapande ndege, la, ufahamu sio sawa. Hajatajwa ndege, ni usafiri wote ambao utakuwa ni halali kutoka kufikisha kule. Rawahu ad-Daraqutni wa sahahahu al-Hakim warajihu irsaluhu. Ametaja hadithi hii Imam ad-Daraqutni na akaisahihisha Imam al-Hakim, na kilichokuwa rajih ni kuwa kuna irsal kwenye hadithi hii sanadi yake. Wa akhrajahu at-Tirmidhi min hadith Ibn Umar aidha wa fi isnadihi dha'fun. Ameitaja hadithi hii Imam at-Tirmidhi kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Umar na kwenye sanadi yake kuna udhaifu vile vile, na pia kaidhoofisha al-Imam al-Albani kwenye Dhaifu al-Jami'. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, na kutoka kwa Abdullah ibn Abbas Allah amridhie, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mtume sallallahu alayhi wasallam, laqiya rakban birrawha faqala man alqawm, alikutana na msafara maeneo ya Ar-Rawha, ni sehemu ambayo ipo karibu na Madina, inaitwa Ar-Rawha.
Akasema manil qaum, ni kina nani nyinyi? Manil qaum, ni kina nani nyinyi? Qalu almuslimuna, wakasema wao ni Waislamu. Faqalu, kisha wao akasema man anta, man anta, ni nani wewe? Amuuliza Mtume. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mimi ni mtume wa Allah alayhi salatu wasalam. Farafat ilayhi imra'atun sabiyya, na mwanamke akamnyanyulia, kwa maana akampelekea mtume mtoto, akampelekea mtume mtoto. Faqalat ali hadha hajjun? Qala na'am walaki ajrun, rawahu Muslim. Akauliza yule mwanamke, je, kuna kwa huyu mwana, kwa huyu mtoto huyu hija? Sema namuhijia mimi huyu, si lazima, lakini nikisema namuhijia, namfanyia hija. Mtume akasema naam, ipo hija ukitaka, na utakuwa na wewe nini malipo kwenye hilo. Utakuja kuona hadithi kuhusu mtu ambaye alihiji kabla ya kubaleghe kisha akabaleghe, na atakaye hiji kuwa ni mtumwa kisha akaachika huru. Hadithi inakuja inshallah. Rawahu Muslim. Wa anhu radhiyallahu anhu qala, na kutoka kwake yeye Allah mridhia amesema, kana al-Fadl ibn Abbas radhiyallahu anhu radifa Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, fajaat imra'atun min Khath'ama. Alikuwa Al-Fadl ibn Abbas ni mwenye kusuhubiana na Mtume, radif, ni mwenye kusuhubiana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akaja mwanamke kutoka huko maeneo ya Khatha, kutoka kwenye huko Khath'am. Faja'ala Al-Fadl yanzuru ilaiha wa tanzuru ilaihi, akawa Al-Fadl anamtazama yeye na mwanamke anamtazama yeye. Waja'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yasrifu wajha al-Fadl ila ash-shiq al-akhar, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa yeye anaugeuza uso wa Al-Fadl kuupeleka kwenye upande mwingine, na usimtazame. Faqalat, akasema yule mwanamke, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, inna faridata Allahi ala ibadihi fil hajji adrakat abi shaykhan kabira, hakika ule wajibu wa ile faradhi ya Allah, ule ulazima ambao ukaufaradhisha Allah na akauweka Allah juu ya waja wake kwenye kunako ibada ya haji, umemdiriki baba yangu hali ya kuwa ni mtu mzima. Adrakat abi shaykhan kabira la yathbutu ala rahila, hawezi kuthibiti juu ya kipando, maana ukimweka juu ya ngamia ni zakaanguka, sio kwa mzee. Afa ahujju anhu, je nimfanyie ibada ya hija, kwa maana mimi nikae niaba yake yeye? Qala na'am, wa dhalika fi hajjatil wadaa. Mtume akasema ndio, na hilo tukio lilitokea kwenye hajjatul wadaa. Ama kwenye tukio la Mtume kugeuza uso wa Al-Fadl upande mwingine, kuna maelezo ya Sheikh Fauzan anasema hivi: laisa fil hadithi ma yastadillu bihi du'atu sufuri alana, katika hadithi hii hakuna kile ambacho wanatolea dalili wale wanaolingania kwenye kutoka wanawake uchi hivi sasa, du'atu sufur, min annaha kanat kashifatan liwajhiha, kwamba huyu mwanamke huyu alikuwa kafichua uso, sio maana hiyo. Falhadithu laysa fihi annaha kanat kashifatan liwajhiha, ya hadithi hii hakuna ndani yake kwamba huyo mwanamke alikuwa kafunua uso. Walakinna alfadla yanzuru ila jismiha, lakini Alfadl alikuwa akimtazama kwenye kiwiliwili chake, sio kwamba ni uso kwa uso hivi. Alikuwa akitazama kwenye mwili ya mtazama Alfadl, kwa sababu wanawake wanajulikana wanavyojishebedua tena nao hayo mengineyo. Kadhalika fanabiyu sallam lam yuqirrahu ala dhalika wa sarafa wajhahu anha, Mtume hakulikiri hilo kwa Alfadl na akauondosha uso wake huyo Alfadl kutoka kwa huyo mwanamke, usimwangalie. Kuna hadithi nyingine imekuja al-ainu marra, kutazama ambako hakuna madhambi ni mara hii mara moja. Ukiona mwanamke unatembea ukamwona uchi pap, ile mara moja ile ukimuona ile, hiyo ndio hupati dhambi. Lakini ukijitia usogora sasa, kama ilivyokuwa hili jambo la taswira vibana, baadhi ya watu wanasema wengine al-ainu marra, kwa hiyo kama ukimwona usipwese hapo hapo. Mwanzo jicho lake ni mbaya kweli yani. Ukiona mwanamke kwa sababu jicho mara hii moja akavaa uchi, subhanallah subhanallah, lakini waangalia astaghfirullah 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 watubu ilayhi, lakini upo bado waangalia. Hii ni mara, lazima mara moja hii. La, imekusudia ile lahadha, mara ai lahdha, ile kipindi tu pap, ukiona basi geuza uso, sababu ni Munkar. Lakini subhanallah, angalieni hali ilivyokuwa kwenye jamii. Yani imekuwa sasa hivi yani kutembea uchi ni kama fashion. Yani sasa hivi uchi ni kama fashion yani, na wanawake huambii kitu yani, wamekuwa bora kweli kweli yani. Unakuta mwanamke sasa hivi yani, unakuta mwanamke yani na mambo mbali mbali yani. Na ndio maana Sheikh Abdul Razzaq Al-Badri wakati alipokuwa akisherehesha kile kitabu.